Assalamu alaikum popote pale ulipo mtazamaji, karibu sana katika dimba la CCM Mkwakwani katika jiji la Tanga. Katika dimba la CCM Mkwakwani jijini Tanga, KenGold wakiwa ugenini dhidi ya Wanamangush Coastal Union wagosi wa Kaya. Kuna ligi ya kutafuta bingwa ambayo iko kinara Yanga, Simba, lakini hali kadhalika kuna ligi nyingine ya kupambania roho kusalia ligi kuu ambapo kuna KenGold, Kagera Sugar, uwanja ukiwa umeboreshwa kwelikweli, ikiwa uzuri na sehemu za kukalia mashabiki na wakiendelea bado kuingia katika dimba hili la Mkwakwani. Naam, assalamu alaikum popote pale ulipo kwa mara nyingine tena mtazamaji, karibu sana katika dimba la CCM Mkwakwani jijini Tanga, mchezo kati ya Coastal Union dhidi ya KenGold, ligi kuu ya NBC raundi ya 27. Karibu sana, mimi ni Juma Kinanguka, tutakuwa sote hapa tushuhudie dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza inakuwaje, nani ambaye anakwenda kuchomoza na chochote kitu katika dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, ambayo ilikuwa ni katika harakati za kwenda kuokoa, lakini katika harakati za kutafuta bao kwa upande wa Coastal Union. Kwa kule imepita kule, ndiyo imefika Maulid Juma, ingiza nafasi kule, weka ndani. Yes! Yes! Safari ya kwenda championship imeanza upya. Safari ya kwenda championship imefika. Bakari Msimu ikakutana na Maulid Juma, akamwaga maji ndani kule, walinzi wakashindwa kuimalizia. Bakari Msimu akabonyeza tu kwenye kamba. What a finish! Bakari Msimu, pasi nzuri ya Maulid Juma ikiendelea kwa nyong'onyesha nyong'onyo nyong'onyo. KenGold kutoka kule Chunya, Bernard Morrison akiona uchungu namna hii, inaingizwa kona, kuna nafasi, gonga kichwa, nafasi kule, kile kwenda nje, unapita bila kupingwa. Namna ambavyo hiyo hapo ulipita bila kupingwa mpira ule, alijaribu kuchumpa ile Herbert Lukindo. Nafasi kwao Coastal Union, nafasi ndiyo imefika. Miraji Hassan inaingiza ndani kule, kwenda nje, namna gani kule! Hey, namna ambavyo the captain alijaribu kuingiza ndani ile, lakini Maulid Juma wanakuja. Haji Ugando, Haji Ugando mwekea Ibrahim Chirwa, Chirwa mzungusha mtu, Chirwa kataa kule, Falesi Andrew Gama. Hey, maridadi sana. Nafasi nyingine tena huku kaipitia ile Herbert Lukindo, Herbert Lukindo kama zuri nafasi kule, kataa kule, Herbert Lukindo, Lukindo mwamuzi anasema nini? Harub Abdallah anakwenda kuondosha kule. Hey, Maulid Juma na Martin Kazila, na hiyo ni nafasi ambayo alikwenda kusimama vizuri Harub Abdallah, wakidhani pengine iko kule Bakari Msimu. Bakari Msimu kule kujaribisha tena kule, nguzo kule, anakwenda kule Maulid Juma anarejesha ndani, nafasi nyingine tena kule kwa kwenda kusimama vizuri kule, bado Maulid Juma anarejesha tena nafasi mchezoni, ngoja tuone, shikwa na kigugumizi shindwa kuitumia nafasi hii. Hiyo ni nafasi ambayo ilikuwa ni heka heka, akagonga mtambaa panya, akakutana nayo Maulid Juma. Hiyo hapo mlinda mlango aliiparaza hivi nguzo, akamwambia nitakusaidia mwanangu. Lucas Kikoti, sidhani kwamba atabaki salama. Lucas Kikoti, Lucas Kikoti, Amara, Amara Bagayoko, Amara Bagayoko akiwaambia kwa heri, kwa heri ya kuonana, akiwaambia kwa heri ya kuonana. Alichukua mali ile Lucas Kikoti, mwamba amewahi kucheza pale Namungo. Amara Bagayoko, ilikuwa kuna namna ambavyo pasi inakwenda kuweka Lucas Kikoti, mlinda mlango angefanya nini? Ilikuwa hakuna namna, ilikuwa ache tu maajabu yaende kutokea.
Wakilalama pengine kuna jambo halijakaa sawa, lakini wanasema njoo vile. Anachonga kona, inaingizwa ndani kule, nafasi kule, moja moja, wamepata bao la kufutia machozi. Mwamba Sadala Lipangile anafufua pengine matumaini tena, akiwaambia tuongeze spidi wanangu. Kona ambayo ilikwenda kuchongwa na Gradi Kialarasa ikaenda katua katika kichwa cha Sadala Lipangile akiwapa bao. Na dakika 45 zimekamilika katika dimba hili la Mkwakwani hapa Tanga. Ligi kuu ya NBC raundi ya 27, Coastal Union dhidi ya KenGold. Coastal wakienda mapumziko wakiwa na mabao mawili, moja likifungwa na huyu hapo Amara Bagayoko akiingia kambani, raia wa Mali huyu. Dakika 45 za lala salama, za kufa ama za kusuka ama kunyoa kwa KenGold hii leo. Karibu sana tushuhudie hizi. Mimi ni Juma Kinanguka, tuendelee tena kuangalia nani ambaye atakwenda kutamba na matokeo ya jumla. Amara tena, Amara Bagayoko anamwaga maji ndani kule, kataa kule mlinda mlango Kasa Mhagama, lakini Kasa Mhagama akaiona akaiparaza fulani hivi, naingizwa ndani huku, paraza mpira ule, ni kona ulikuwa unajaa kambani. Falsi Gama akacheza kwa uzuri kabisa, lakini pia vile akiitwa Herbert Likindo, akiitwa katika mbao ndefu, lakini Haji Ugando, Bernard Morrison, kadi ya njano, lazima uonyeshe kadi ya njano, ni utovu wa nidhamu. Filimbi kishalia, huruhusi kupiga mpira kwa ghadhabu. Ziwa kwa kera Bernard Morrison. Hiyo hapo ni ghadhabu. Joseph Lazaro kiwemo Bernard Morrison. Hija Uganda inaingizwa ndani kwa baraza kule, sentimita chache kule. Omar Kapilima anasema kugusa tu, lakini ndio hivyo haijaguswa. Ilikuwa nafasi adhimu kweli kweli ya KenGold, namna ambavyo mpira ulipita bila kupigwa, hakuna mtu wa kumalizia pale. Nyota ambaye nilikwambia ni ingizo jipya msimu huu katika dirisha dogo. Mustafa anaingiza ndani kule, bado nafasi nyingine tena, kataa kule. Ramadhani Mwenda yule, Ramadhani Mwenda ambaye ameingia kipindi hiki, mpira ambao ulikwenda kupigwa na Gustafa Nkombi, mlinda mlango Kasa Mhagama akacheza ile, inatoka kadi ya njano kwa Kevin Yondan. Amara Bagayoko, Amara anaingiza chini chini, kuna nafasi kwenda kunyaka kule, ni kwani Bakari Msimu yule akiugulia maumivu Kasa Mhagama. Amara Bagayoko aliingiza chini chini hivi akaserereka nayo yule Bakari Msimu, lakini mlinda mlango alikwenda kutokea pale Kasa Mhagama. Hali kadhalika Makenzi Ramadhani. Bilali Amin. Naam, dakika 90 zimekamilika katika dimba la CCM Mkwakwani Tanga. Coastal Union wakilizamisha jahazi kabisa kabisa, jahazi la KenGold kihakika hawezi kuwemo tena msimu ujao katika ligi kuu ya NBC, jahazi likizama kabisa hii leo.